Shalom shalomu, watu wa Mungu, nikukaribishe kwenye madhabahu ya Bwana, na Mungu ametupa neema ya kujifunza, na leo tuna topic. Topic inasema hivi kwamba epuka haya mambo matano ili maombi yako ya usiku wa manane yajibiwe haraka, lakini pia usiwe ni mtu wa kushindwa kupata matokeo kupitia maombi yako, lakini pia uwe na nguvu ya kuomba usiku wa manane. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema Mathayo 13:25. Maandiko yanasema kwamba walipolala adui alikuja akapanda magugu kwenye ngano. Walipolala adui alikuja akapanda magugu kwenye ngano. Mamilioni ya watu leo hawana matokeo, ni wagonjwa, hawana tumaini, wamekata tamaa. Ni kwa sababu wengi magonjwa yamepachikwa ndani yao kwa sababu ya kutoomba. Maisha yao hayana matokeo kwa sababu ya kutoomba. Na kama nilivyokwisha wafundisha, muda wa saa 6 mpaka saa 9 ni muda wa adui kupanda magugu kwenye ngano. Kwa hiyo ni muda wa kupambana ili adui asiweze kupachika kitu chochote cha ovyo au kupeleka nafsi yako au roho yako kwenye ulimwengu wa roho. Lakini pia ni kuhakikisha ulimwengu wako wa mwili unakuja kuwa salama, kwa sababu ulimwengu wako wa roho uko vizuri. Kumbuka, adui akishinda kwenye ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili hapa duniani huwezi ukatoboa. Lakini pia saa 9 mpaka saa 11 nilishawaambia ni muda ambao unatakiwa ujitahidi sana kutamka na kumwamini Mungu, kwa sababu ni wakati ambapo unatakiwa ubatilishe kila maneno ya laana, utamke baraka. Kumbuka, maadui wanaofuatilia maisha yako kila wakati wanatamka mambo mabaya, mambo machafu na mambo ya laana. Sasa ili umshinde adui anayetamka mabaya, lazima utamke baraka na mafanikio. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Mithali 10:10, 18, 20, 21, Yesu mwenyewe anakuambia kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale wanaopenda ulimi watakula matunda yake. Sasa kuna vitu usifanye kwa sababu ni vitu vinavyopunguza nguvu yako ya kuweza kushinda na kuomba kwenye wakati wa usiku wa manane. Kitu cha kwanza ni kula kupitiliza. Ukila kupitiliza, tunamuona shetani alimjaribu Yesu Kristo kupitia chakula, lakini Yesu akamwambia mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Soma kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 11. Soma kile kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 13. Lakini pia tunamuona Esau anapoteza uzaliwa wake wa kwanza kwa kulishwa chakula na Yakobo. Lakini pia tunamuona mtu mwingine ambaye amepoteza baraka na akatengeneza laana, ambaye ni Hawa aliyepewa na akadanganywa kupitia chakula. Ina maana chakula kikatengeneza agano. Kwa agano la shetani asilimia kubwa kwa wanadamu ni kupitia chakula na zinaa. Ndio maana ukiangalia vizuri, watu wengi leo wanapitia chakula, wengi wamekuwa makahaba, wengine pia wamepitia zinaa, wamekuwa ni watu ambao wameharibika. Kizazi hiki ni kizazi cha nyoka, kizazi cha wasioamini na kizazi cha zinaa. Kwa lazima tupigane, tuombe kwa nguvu, kwa kasi yote, na hususan kuanzia mida ya usiku saa 6 mpaka saa 11, ili tuweze kubatilisha kila mipango ya adui na kuachilia baraka kwenye maisha yetu na uzao wetu. Lakini kitu cha pili ni usingizi. Maandiko yanasemaje? Zaburi 13:3. Zaburi 13:3 inatuhitaji sisi wanadamu tuhakikishe tusije tukalala usingizi wa mauti na kujitenga na Mungu aliye mtakatifu. Wengi hatumwombi Mungu atutenge na kila giza. Wengi hatuna muda tena na Mungu. Wengi hatujui system ya Mungu ya baraka. Kwa maana Zaburi 13:3 maandiko yanaweka wazi, yanasema: E Bwana Mungu wangu, angalia uniitikie, uyatie nuru macho yangu, nisije nikalala usingizi wa mauti. Wengi leo wamelala usingizi wa mauti kwa sababu hawana muda wa kuomba, hawana muda wa kumtafuta Mungu, hawana muda. Ina maana ni wamepata kifo cha kiroho. Ni kweli wanaishi kimwili, lakini wako mbali na Mungu. Hawana muda wa kuomba, hawana muda wa kukesha, hawana muda wa kumshukuru Mungu, hawana muda wa kumwabudu Mungu. Wanakimbilia tu vitu vya dunia na vitu vya mwilini ambavyo ni ubatili. Soma kile kitabu cha Yohana 1 ile sura ya 2 ule mstari wa kwanza Mpaka 17. Maandiko yanasema tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima havitokani na Mungu bali vyatokana na dunia. Na lakini pia Yesu anaendelea kusema dunia inapita pamoja na tamaa zake, lakini anayetafuta kutenda mapenzi ya Mungu huyo ndiye atakayedumu milele. Kujifunza kukesha. Ndio maana Petro, Yakobo na Yohana walipopanda na Yesu Kristo kwenda kusali na kuomba usiku, lakini wao wakasinzia. Yesu anawaamsha mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, lakini usingizi mzito umewapiga. Ndio maana Yesu akawaambia kesheni, maana msije mkaingia kwenye majaribu. Lakini pia tunaona kwenye sala ya Baba yetu, soma kitabu cha Mathayo sura ya 6 9 mpaka 13, tunaona anatuambia tuombe Mungu tusiingie majaribuni, lakini tumshinde yule mwovu. Kwa haya ninayokufundisha, nataka usiogope, anza kusimama, kesha, omba, soma neno, ishi maisha matakatifu, saidia yatima na wajane, tembea katika nguvu ya kusapoti injili ya Kristo. Tembea katika nguvu ya kuwa mwaminifu kwenye mali zako kwa Mungu, maana ndipo utaweka hazina isiyoliwa na nondo wala mchwa. Lakini kitu cha tatu ni roho ya hofu na kukata tamaa na msongo wa mawazo na mashaka na kuogopa. Yesu mwenyewe anamwambia Bartholomeo, usiogope, lakini wewe amini tu. Lakini tunamwona Yesu mwenyewe kupitia kitabu cha Joshua 1:1 mpaka 9, anamwambia Joshua, usiogope, maana mimi ni Bwana wako, ni Mungu wako, usifadhaike, maana mimi ni Mungu wako, usiogope, maana mimi nimekwambia uwe na roho ya ujasiri. Lakini pia maandiko yanasema Mungu hakutuumba tuwe na roho ya woga, bali tuwe majasiri. Lakini soma Wafilipi 4:6, maandiko yanasema tusijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila jambo katika kuomba, kusali na kushukuru. Maisha ya watu wengi wanajihangaisha kwa vitu vidogo, labda hajapata karo, labda amepata ugonjwa. Sasa tunajikuta focus ya mwanadamu inatoka kumwangalia Mungu, kuangalia neema yake, kuangalia ukuu wake, kuangalia baraka zake, bali tuna focus na kupoteza muda mwingi sana kwenye vitu vya kidunia. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 25 mpaka 34, maandiko yanatuambia tusijisumbue, tutakula nini, tutavaa nini, tutaishije, bali tutafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, alafu hayo yote mengine Mungu anakwambia tutazidishiwa. Lakini kitu cha nne ambacho nataka ukijue, kwani kinazuia hatima yako na maombi yako, ni kushindwa kusamehe. Mathayo 6:14 mpaka 15, maandiko yanasema tukiwasamehe wao makosa yao, na sisi Baba yetu wa mbinguni atatusamehe. Lakini tusipowasamehe wao makosa yao, na sisi Baba yetu wa mbinguni hatotusamehe sisi makosa yetu. Jifunze. Maisha ya mwanadamu asiyesamehe, ina maana ameshatangaza hukumu juu ya maisha yake. Lakini pia sahau kwenda mbinguni, sahau kupata chochote kwa Mungu kama haujawasamehe maadui zako, haujawasamehe ndugu zako, haujajisamehe wewe na kujitenga na kila chochote kichafu. Hujawasamehe watoto wako na wahukumu, hujasamehe mume wako au mke wako, hujawasamehe ndugu zako, hujawasamehe wale waliokuloga au wakakufanyia ubaya. Kumbuka, unapozidi kuwahukumu na kuwashikilia wanadamu waliokutendea mabaya, jua moja kwa moja unafunga baraka zako. Ndio maana ukisoma Mathayo 7:1 mpaka na kuendelea, maandiko yanasema usihukumu, usije ukahukumiwa. Mara ile hukumu unayohukumu wengine, na wewe utahukumiwa hiyo hiyo. Kwani ukitazama kibanzi kwenye jicho la mwenzako na wakati kwako kuna boriti? Yesu anataka ondoa kwanza boriti lako na utazame kibanzi kwenye macho ya watu wengine. Lakini pia Yesu mwenyewe anaeleza, anasema Torati na manabii ni kuwa tayari kukubali kwamba kile usichotaka ufanyiwe na usiwafanyie wengine. Wewe inawezekana unahitaji usamehewe, kwa nini na wewe usisamehe? Yesu amekurehemu na kusamehe makosa mengi, kwa nini wewe usiwasamehe yale makosa madogo ambayo wenzako wamekukosea? Unapoishi hivyo utafanikiwa, lakini usipofuatilia na kuyajua maneno ya Yesu Kristo, ya maana moja kwa moja umeshatangaza hukumu. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 17 mstari wa 28, kuna mambo mengi sana utagundua, kuna mambo mengi sana utaelewa, lakini pia kuna mambo mengi sana utatambua yatakayoweza kukusaidia. Yeherehoskarada. Kuna mambo mengi lazima uyaelewe, uyajue, uyafahamu ili yaweze kukusaidia.
Ili usije ukaangamia. Lakini pia pointi ya mwisho ni dhambi. Pointi ya mwisho ni dhambi. Dhambi zipo nyingi. Kutosamehe pia ni dhambi. Kuishi maisha ya mashaka ni dhambi. Uoga, wasiwasi, kutoamini ni dhambi. Kuzini, kuiba, kusema uongo, kutamani wanawake wengine, kuishi maisha ambayo ni ya dhambi. Labda unawanga, wewe ni mfilaji, wewe ni mtu ambaye unalawiti, wewe ni mtu ambaye umeshageuka mteja, wewe ni mtu ambaye ni kahaba, sasa unauza mwili wako. Kwa hiyo ndio maana nataka nikwambie, ugomvi kwenye ndoa, hasira, zote hizo ni system za dhambi ambazo zinawafanya watu wengi watengwe na Mungu. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza 6:18 mpaka 20 anakataza zinaa, kwani miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Lakini pia nataka nikusomee neno hili kutoka kitabu cha Wakorinto wa pili 6 kuanzia ule mstari wa 14, lakini pia na Wakorinto wa pili sura ya 7 kuanzia ule mstari wa kwanza. Tuanze na Wakorinto wa pili sura ya 6 kuanzia ule mstari wa 14, nami nasoma kwa jina la Yesu. Anakwambia, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa njia isiyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali? Au yeye aaminie na sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Ndio maana mstari wa 17 anaendelea kwa kusema, kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha, nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Na saba na mwisho anakwambia, basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Bwana. Maisha yako duniani, ili usiharibiwe, ili usitembee katika njia isiyompendeza Mungu, jifunze kuepuka haya niliyokufundisha, lakini pia kutembea katika njia inayompendeza Mungu. Kama hujaokoka, okoka. Kama haujabatizwa, batizwa. Kama hautembei katika usafi, anza kutembea katika usafi. Kama unawahukumu watu wengine, si mtu wa msamaha, anza kusamehe. Kama ni mtu ambaye unawahukumu watumishi, haumwamini Roho Mtakatifu, hautembei katika nguvu ya Mungu, jazwa Roho Mtakatifu ili uweze kushinda kwenye ulimwengu huu wa zama za uovu, zama za kipindi cha watu wasioamini, zama za watu wa zinaa na zama za watu ambao ni wa maadui na kizazi cha nyoka. Mimi nakuombea kwa Mungu Baba, nakushukuru kwa ajili ya neema yako, na ninakushukuru kwa sababu Mungu unanisikia na siku zote unanisikia. Na waombea watu hawa, Mungu kawarehemu, Mungu kawasamehe, Mungu kawatakase. Takasa uzao wao, maisha yao, hatima zao, nyota zao. Wajalie kukujua Mungu na kukupenda zaidi na kutembea katika usafi na utakatifu, ili wazidi kuenenda katika misingi ya mafanikio ya hapa duniani, lakini wasije wakaikosa mbingu na kuja kukaa kwenye kiti chako cha enzi. Na waombea baraka za utakatifu, baraka za utajiri, na baraka za kukupenda Mungu kupita chochote, na baraka za kuiona mbingu yako kirahisi. Naomba na kuamini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mpigie Yesu makofi na amini. Naanza kumpenda Mungu, anza kumpenda Yesu Kristo, naanza kumpenda Roho Mtakatifu. Nawapenda in Jesus name. Amen. Shalom.